La yastawi laka alyawmani lianna man istawa fihi alyawmani fa'lam bi annahu insanun fashil. Zisilingane kwako siku mbili, yani siku mbili zisiwe sawa. Mtu yoyote kwenu hapa ambaye siku zake mbili zimekuwa sawa sawa, ajue kwamba yeye ni mwanadamu aliyefeli. Ukiona siku zako mbili zimelingana, umeshafeli. Sawa sawa, uwe unajua umefeli au hujui, lakini maadamu jana yako ni sawa na leo yako, jana na leo hazitofautiani, fa'lam bi annaka insanun fashilun, ujijue kama tayari ulishafeli. Muislamu hazilingani siku zake mbili kwake. Idhan hahuna sualu matruh, liko swali hapa kwenye meza ya khutba leo. Man kunta bil ams wa man anta al yawm, jana ulikuwa nani? Kwani ndugu yangu Muislamu, we jana ulikuwa nani? Halafu tukitoa jana na leo, wewe ni nani? Jana ulikuwa nani na leo wewe ni nani? Ikiwa wewe uliyekuwepo jana ndio wewe uliopo leo, umeshafeli. Umeshafeli kabisa, kwa sababu leo unatakiwa kuwa mtu mwingine ili usifeli. Usidhani nauliza wewe ulikuwa nani jana nikimaanisha jina lako. La, wewe ulikuwa jana Rashidi, Suleimani, Ali, Bakri, na leo unaitwa hivyo hivyo. Jina lako hatushughuliki nalo sisi. Mambo mawili ndiyo lengo la swali hili. Jana ulikuwa nani katika kuziendea radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe jana ulikuwa nani katika kumridhisha Mola wako? Ulikuwa nani jana? Wewe jana ulikuwa Muislamu au jana ulipanda cheo ukawa Muislamu na ukawa mu'min? Muislamu na mu'min tofauti. Kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Sasa wewe jana ulikuwa nani? Ulitimiza vyote ukawa Muislamu na mu'min, ukapanda grade ukenda ukawa ni taqiu, yani wewe ni katika muttaqina, ulifika mbali ukawa katika muhsinin. Man kunta bil amsi, jana ulikuwa nani? Alhamdulillah, leo umeamka upo hai. Sasa na leo wewe ni nani? Hali yako ya jana ndiyo ya leo. Ukiona ulivyokuwa jana na leo uko hivyo hivyo, basi ujijue ulishafeli, kwa sababu manistawa lahu liyamani falyalam bi annahu insanun fashil. Mtu yoyote zikilingana kwake siku mbili ameshafeli. Lazima mwende mnaiga maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.